No. Dakika 45 za kipindi cha kwanza Simba walionekana kuwa bora sana katika hizo dakika 45 za kipindi cha kwanza, wakiwa wanafanya high pressing kweli kweli katika muda wote. Chama, Saido wakifanya kazi yao vizuri kabisa, lakini pia Fabrice Ngoma na Babacar Sarr wakifanya kazi yao vizuri kabisa. Kipindi cha kwanza high pressing, Shomari Kapombe akiwa na overlap akipanda juu na kushuka kwenda kukaba, lakini pia Mohamed Hussein Tshabalala akifanya kazi yake kupanda na kushuka. Kibu Dennis akiwa anaonyesha umwamba mkubwa kweli kweli, lakini mara baada ya Kibu Dennis kutolewa Simba ikaanza kupoteza mwelekeo, lakini Saidoni Manzokiza amekosa nafasi nyingi kabisa ambazo ni za wazi na pengine zile nafasi ambazo zingezaa magoli, na tungeongea lugha nyingine kwamba Simba huenda leo angeibuka na ushindi wa magoli zaidi ya matatu. Kwa nafasi kama mbili Saido yeye na kipa ameshindwa kuweka mpira kambani. Lakini pia Freddy Michael Koblan kipindi cha pili alipoingia kapoteza nafasi kama mbili za wazi, lakini wamshukuru sana mwamba Lusaka Clatous Chama ambaye alituliza akili akapiga shuti nje ya 18, mpira ukajaa kambani. Na Simba katika eneo lao la ushambuliaji wanaonekana wako bora sana, lakini bado kuna baadhi ya wachezaji hawajaingia moja kwa moja kwa 100% kwamba kuweza kuonyesha ubora wao. Mfano Freddy Michael Koblan bado hajawa na utulivu na bado hajapata kabisa ile momentum ambayo alikuwa nayo akiwa Red Eagles ya pale Zambia. Kumbuka ametoka Zambia akiwa na idadi nzuri kabisa ya magoli. Mwamba alifunga magoli 14 akiwa anaongoza kinara katika mzunguko tu wa kwanza, lakini tangu ametua Simba mpaka sasa ana goli moja na assist moja, lakini anaonekana bado hajawa na ile kashikashi nje ya 18, hajawa na ile hatari nje ya 18. Kwa hiyo kocha kuna namna yoyote anapaswa kuifanya ile timu hii ya Simba iweze kuimarika na kurudi kwenye ubora wake, na hichi ndicho ambacho kinasubiriwa. Tujaribu kuangalia namna ambavyo kocha leo alitengeneza kikosi chake. Alicheza na mfumo wa 4-3-3, nyuma mabeki wanne, katikati viungo watatu, mbele washambuliaji watatu, kwa maana Che Malone Fondoh akicheza na Kennedy Wilson Juma na Shomari Kapombe pamoja na Zimbwe, alafu juu pale katika eneo la kiungo akacheza Sadio Kanute, akacheza Fabrice Ngoma pamoja na Babacar Sarr, alafu watatu wa mwisho ni Kibu Dennis Chama pamoja na Saido. Kazi aliyoifanya Chama ni kazi kubwa sana, alikuwa akishusha pressure ya timu pale ambapo timu inazidiwa, yeye alikuwa anaweza kutuliza timu, lakini pale timu ambapo inakuwa haina mpira, Mwamba amekuwa na hatari sana nje ya 18. Kwa hiyo unajaribu kuangalia ubora wa Chama. Chama ni yule yule wa kila siku. Chama hajabadilika. Chama anajua kucheza, Chama anajua kutuliza, Chama anajua namna gani timu inatakiwa kucheza muda huu, ishambulie au ipooze. Mwamba hatari sana. Lakini pia pongezi za dhati sana ziende kwa goalkeeper wa Simba Ayub Lakred, amefanya saves tatu za maana ambazo ni 1 against 1. Ya kwanza alifanya kipindi cha kwanza, ya pili zile mbili akafanya kipindi cha pili. Saves za hatari sana ambazo watu walikuwa tu na yeye, na mwisho wa siku Mwamba akaweza kuokoa. Ya kwanza aliokoa kwa miguu, ya pili akaokoa kwa miguu, ya tatu akaokoa kwa miguu. Inaonyesha ni wazi kabisa Mwamba footwork yake ni nzuri sana. Sio tu kwa kudaka kwa mikono, lakini kwa eneo zuri la kuweza kudaka, huwa ananusa pia hatari kwa miguu yake. Kwa hiyo ni Mwamba ambaye ana uwezo mkubwa sana, na unaweza kusema kwamba Simba hii sasa imejipata, imejitafuta, ikajipata kwa ubora walionao kwa upande wa magolikipa, na magolikipa watatu wote bora. Ayub Lakred wana golikipa Aishi Manula ambaye sasa hivi wanapishana. Ayub Lakred sometime anaanza, Aishi Manula anakaa bench, sometime Aishi Manula anaanza, Ayub anakaa bench, lakini pia sometime Ali Salim pia huwa anaanza. Kwa hiyo Simba wameboresha kikosi chao na wanaonekana wako bora sana katika eneo lao la goalkeeping, lakini unawapongeza zaidi kwa kikosi walichonacho kwa sasa. Anayetoka nje na anaingia ndani wote wanaonekana quality ni ile ile, lakini cha kushangaza kidogo ni kocha kumwamini sana Saidoni Manzokiza kuliko Luis Jose Miquissone ambaye mara nyingi wanamwacha nje, lakini pia kocha kuendelea kumpa nafasi Mwamba Freddy Michael Koblan kuliko kumpa nafasi Pa Omari Jobe. Jobe kwangu ndio mchezaji mzuri ambaye anapaswa kuendelea kucheza mara nyingi kwa sababu amekuwa na work rate kubwa, amekuwa na uwezo mkubwa kabisa wa kuliona goli, lakini pia msaada wake pia akiwa uwanjani ni mkubwa sana kwa sababu anaweza kwenda kuchukua mipira chini, anaweza kupandisha timu juu, lakini pia anaweza kushambulia, lakini pia target zake ni za maana sana, ana accuracy katika upigaji wake nje na ndani ya 18. Lakini Freddy Michael Koblan bado anaonekana anaendelea kuwa na pressure kubwa, na mpaka muda huu hatujajua kitu gani kinamponza, lakini ni mchezaji mzuri, lakini amekuwa na pressure sana, amekuwa hana utulivu, amekuwa akifanya vitu ambavyo havina maana, unnecessary things ambazo amekuwa akizifanya zimekuwa hazina maana kabisa katika eneo la ushambuliaji, eneo la mwisho la Simba. Lakini kwa upande wa wachezaji viungo, natamani sana kuona Luis Miquissone anapewa nafasi kwa sababu Luis Miquissone ana work rate kubwa na ana uwezo mkubwa wa kucheza. Luis Miquissone akicheza na Chama, Simba inakuwa na uhakika wa kupata matokeo 100% kuliko Saido. Saido kwa sasa amechoka na huu ndio ukweli.
Saido Ntibazonkiza inabidi apumzike. Luis Miquissone inabidi aanze kupata nafasi ya kucheza kutokana na ubora aliokuwa nayo, lakini kocha yeye ndo anaona zaidi. Sisi wa nje tunaweza tukawa tunaona, lakini kocha akawa anaona zaidi hichi ambacho labda Saido anakiofa. Na kingine kwa Simba, wana michezo ya kimataifa. Kibu Dennis leo ameumizwa, amepata injury ambayo ilimtoa nje akashindwa kuendelea na mchezo. Nilisema JKT Tanzania ni timu ambayo ina wachezaji ambao wanagonga sana, piga sana viatu, na hiyo ndio tatizo la JKT Tanzania, piga sana viatu. Na Kibu Dennis ameenda nje na hatujui ripoti ya daktari itasemaje. Je, atakaa sawa, atapona ama vipi? Maana Simba wana mchezo mwingine pia wa ligi kuu, lakini ukiachana hilo pia wana mchezo tarehe 23 wa ligi ya mabingwa barani Afrika, wanacheza na ASEC Mimosas. Kwa hiyo mchezaji kama Kibu Dennis ndio mchezaji ambaye anaibeba Simba mabegani, kwa hiyo lazima awepo uwanjani. Otherwise mwamuzi wa leo pia kuna changamoto mbalimbali. Wachezaji wanapigwa viatu, mwamuzi yuko karibu atoe kadi. Wachezaji wa Simba wamekatwa sana viatu, mwamuzi akiwa yuko nyuma karibu, lakini akiwa hatoi adhabu. Sasa hiyo ni hatari. Siku nyingine unaweza kusema kwamba wachezaji wanaweza kaumia. Kama leo Kibu Dennis kaumia na kadi hakuna iliyotoka, inashangaza kidogo, na ndio maana pia waamuzi kwa sasa wanawekwa kikangoni kila kukicha. Kwa lazima waamuzi wakubali kwamba kama wameamua kufanya kazi wafanye kazi kweli, waache kubabaisha, kwa sababu wachezaji wanatumia damu, wanatumia akili, wanatumia nguvu, na wachezaji pia maisha yao ni kazi yao ni mpira. Maisha yote yote wamewekeza kwenye mpira. Kwa hiyo wakipata kuumia, ina maana familia zao hakuna ambaye ataweza kuzihudumia. Kwa hiyo mchezaji mfano akipigwa goti akaumia, akienda kufanyia operation, ina maana kwamba kuna muda haya. Kumbuka pia anapoteza nafasi uwanjani, ni kwamba anapoteza ajira. Kwa hiyo waamuzi lazima walinde wachezaji ili kutia pressure pia kwa timu ambazo zinacheza sana dhambi au zinacheza sana rafu. Mfano JKT Tanzania walikuwa Amerikana leo wanacheza rafu nyingi sana, lakini mwamuzi hakuwa na tuseme kwamba hakuwa na ile awareness ya kuweza kutoa kadi, lakini pia mwamuzi hakuwa mkali. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Mwamuzi usipokuwa mkali, wachezaji wa timu pinzani wanaweza kujamulia cha kufanya chochote. Lakini kwa upande wangu Simba imeimarika. Simba ya chini ya kocha Abdullah Benchika imekuwa Simba ya moto sana, imekuwa Simba bora kweli kweli, na ni Simba ambayo kila mtu anaiogopa. Pengine kwa sasa inaweza ikawa ndio Simba bora kuliko Simba msimu uliopita. Na hapa amecheza mechi za ugenini mechi takriban 5. Can you imagine, mechi takriban 5 amevuna pointi 13. Amedondosha pointi 2 tu mechi za ugenini. Huyo ni mnyama, ndio timu iliyovuna pointi nyingi pia ugenini msimu huu. Simba ndio anaongoza kuvuna pointi nyingi ugenini ikimzidi Young Africans, Yanga akiwa amepoteza dhidi ya Ihefu, lakini Simba ugenini msimu huu hajapoteza pointi yoyote, kwa maana kwamba ametoka tu sare na Azam FC, lakini zingine zote amepata ushindi, ameondoka na pointi 13 katika zile 15 amedondosha pointi 2 pekee. So imeimarika sana, na Simba chini ya Chama imekuwa Simba nyingine tishio zaidi. Wapinzani wajiandae. Chama urejeo wake ni kama ule wa msimu wa 2018 19, 19 20, 20 21, 21 22. Mwamba alikuwa kwenye ubora mkubwa kweli kweli, ile Chama ya Luis Jose Miquissone. Mwamba huyu anaweza akacheza viwanja vya mikoani na akaisaidia timu. Mpaka sasa ameshatoa assist 4 mikoani na ameshafunga magoli 2 mpaka muda huu. Kwa hiyo sio mchezaji wa kawaida na wala sio mchezaji wa kubeza, ni miongoni mwa wachezaji tishio zaidi kuwa nayo kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. JKT walichofeli wao, waliingia na plani ya kukaba sana kuliko kucheza mpira. Walitumia plani ya kuendelea kutumia nguvu kuliko kutumia akili. Walikuwa wazuri wakiwa wana mpira, lakini walikuwa wazuri wakiwa hawana mpira. Ila wakiwa na mpira walikuwa hawana hatari sana. Mateo Anton, Najim Magulu kule mbele walikuwa wanashindwa kufanya maamuzi, lakini pia walimuingiza pia Ismail Azizi Kada ambaye alileta pressure kubwa sana ndani ya Simba, lakini kilichokuwa bora zaidi kwa Simba ni eneo lao la ulinzi. Lakini Che Malone leo amekuwa katika ubora mkubwa sana. Kennedy Juma Azuela amekuwa na ubora, lakini Kennedy ana makosa mengi madogo madogo ambayo anapaswa kuyasafisha, otherwise ni beki mzuri, lakini amekuwa na makosa yanayojirudia. Amekuwa akiacha sana wapinzani wakiingia kwenye eneo la 18, alafu kisha akaenda kutumia nguvu. Kuna siku anaweza akasababisha penalti au kadi nyekundu. Kwa hiyo Kennedy Wilson Juma inabidi ajitazame, lakini natamani kuona kocha anaendelea kumpa nafasi Hussein Kazi. Kwangu mimi Hussein Kazi ni one of the best defender katika nchi hii, lakini bado akifanya kosa mwalimu huwa hamuamini. Kwa hiyo mwalimu inabidi aendelee kuwa encourage wachezaji wao pale wanapofanya makosa uwanjani, waendelee kuwapa nafasi, kwa sababu mimi naamini Hussein Kazi ni beki bora zaidi kuliko hata Kennedy Wilson Juma. Lakini Henock Inonga Baka habari zake bado sina atarudi dilini kuongeza nguvu katika eneo lao la ulinzi, lakini tayari Simba katika eneo la ulinzi wamekamilika. Tuzungumze kidogo kuhusiana na Babacar Sarr. Ni mchezaji wa namna gani? Babacar Sarr alipokuja watu walimchukulia poa, nikamwambia mpeni muda. Watu walisema huyu bwana hamna, tumepigwa mchezaji kama Dullah Mbabe, lakini hebu angalia Babacar Sarr tangu ameingia ndani ya Simba ameshafunga goli, lakini tazama ni kiungo mkabaji namba 6, lakini anapanda juu.
Anaenda kufunga. Na leo alikuwa katika eneo la mita 18 mara nyingi sana. Eneo la hatari la mpinzani mara nyingi sana alikuwa pale anakutwa na mipira na nini. Ni mipira tu ilikuwa inakataa kwenda kambani, lakini ni mchezaji ambaye tenki limejaa mafuta, na mimi ndo maana namuita Babacar Sarr tenki. Mwamba anaujua kweli kweli, mwamba anaubonda, mwamba na kiwango kikubwa kweli kweli. Simba hapa amelamba dume katika eneo la kiungo. Hakika Babacar Sarr ni bonge moja la mchezaji. Ndio kwanza mechi zake chache tu za ligi, ni mechi yake ya 5 amecheza, lakini ubora wake ni mkubwa kweli kweli kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania. Alafu amecheza ugenini, bado hajacheza katika ardhi ya nyumbani. Amecheza tu kidogo ugenini, ameonyesha ubora huo huo, kwa maana ni mchezaji mkubwa kabisa ambaye ana uwezo wa kuipeleka timu mbali. Ni hayo tu katika uchambuzi kwa siku ya leo, na nikwambie